Kati ya vijana hao ni vijana 150 tu wasiozidi wanaoingia katika mfumo rasmi wa ajira. Hivyo basi, wengi katika miongoni mwa vijana wanaosomea masomo ya mifugo wanabaki mitaani. Kwa maono na dira ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na maelekezo yenu ninyi viongozi wetu, mmetuelekeza kutafuta suluhu ya jambo hili. Mheshimiwa Makamu wa Rais, ninayo furaha leo kukuonesha ubunifu tulioufanya katika Wizara ya Mifugo na Uvuvi, na ninyi mkatupa baraka, mkatupa na pesa, tukatangaza na vijana wakajitokeza. Sasa tuna vijana kwa kuanzia 240 katika vituo vyetu vitatu vya hapa Mabuki Mwanza, kule Tanga Buhuri na kule Kikulula Complex. Na watakusomea wao wenyewe na watakupa shukrani wao wenyewe kwa Mheshimiwa Rais na wewe kama msaidizi wake nambari 1, ili uweze kujua na kuona kazi nzuri na matarajio yao. Mheshimiwa Makamu wa Rais, kwa heshima kubwa kabisa na taadhima, naomba mimi nisiwe msemaji, uwasikie wao wenyewe namna wanavyowashukuru viongozi na kuwatakia afya njema na mafanikio zaidi. Mheshimiwa Makamu wa Rais, karibu sana.
Taarifa fupi ya vijana wakati wa uzinduzi wa mpango wa mafunzo ya ujasiriamali kupitia kituo cha Tanzania sekta ya mifugo. Mheshimiwa Dr. Seif Isidore Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Waheshimiwa viongozi wote mlioko hapa, itifaki imezingatiwa. Kauli mbiu ya mpango huu ni mifugo bora kwa maisha bora na fursa za ajira kwa vijana. Mheshimiwa Makamu wa Rais, ninaomba kukukaribisha katika vituo viwili vya mafunzo ya ujasiriamali kwa vijana kati ya vituo 8 vilivyoanzishwa na serikali kupitia Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Mheshimiwa Makamu wa Rais, katika mwaka wa fedha 2022/2023, serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kupitia Wizara ya Mifugo na Uvuvi imeanzisha vituo kama hivi 8 vinavyolenga kuwawezesha vijana kupata ujuzi, uzoefu na ujasiri katika kuanzisha miradi ya ufugaji yenye tija na ya kibiashara. Serikali imetenga kiasi cha shilingi bilioni 4.4 kwenye mpango huu unaolenga kuongeza fursa za ajira kwa vijana, kujiongezea kipato, kuongeza mchango wa sekta ya mifugo kwenye pato la taifa na kuongeza upatikanaji wa mifugo bora kwa ajili ya soko la ndani na nje ya nchi. Mheshimiwa Makamu wa Rais, tayari tumeanza mafunzo kwa vitendo kwa kuanza na ujenzi wa mabanda ya kunenepeshea, mazizi kwa ajili ya machunga na kuvuna malisho na kuandaa maeneo ya uzalishaji na hifadhi ya malisho. Aidha, tayari tumeletewa fedha kwa ajili ya kuanza kununua mifugo kutoka minadani na kwa wafugaji, vyakula vya mifugo vinavyotumika kunenepeshea mifugo, kuchimba visima virefu, kujenga mitambo ya kuchanganyia vyakula na stoo za vyakula. Mheshimiwa Makamu wa Rais, tangu tuletewe sehemu ya fedha za utekelezaji wa mpango huu mwanzoni mwa mwezi Machi 2023, tayari tumenunua jumla ya ng'ombe 2150 kati ya ng'ombe 2400 ambapo idadi iliyobaki itakamilika wiki hii. Ng'ombe walionunuliwa tayari wana umri kati ya miaka 2 na 4, ambapo uzito wao unaanzia kilo 150 hadi 260 na wastani wa uzito wao ni kilo 200.
Kwa niaba ya serikali nzima ninawapongeza sana. Vituo mmeniambia viko vingapi?
8.
Na kama ni kwenda na mimi kupiga magoti nimwambie Mheshimiwa Rais viongezeke, nitafanya hata leo. Ndugu zangu, taifa hili sasa hivi tunakadiria kwamba kati ya asilimia 60 na 70 Ya Watanzania ni vijana, ndiyo nguvu kazi ya taifa. Lakini tumekuwa na changamoto, tuna vyuo vingi vya mifugo, kilimo cha mazao, uvuvi na kwingineko, lakini wakitoka, niliwaambia pale, nitasema kweli, Chuo Kikuu cha Sokoine niliwaambia kwamba sifurahii utaratibu wa namna hii. Haiwezekani vijana wanasoma kilimo, walimu, wakufunzi, maprofesa wanafundisha kilimo, lakini wao wenyewe hawamo, wanakwenda kujenga guest house, wanakwenda kutengeneza hoteli. Humuoni mtaalamu aliyesomea kilimo akitekeleza kilimo kwa vitendo. Kwa Mheshimiwa Waziri, hii ni hatua kubwa, ni hatua ya kupongezwa kwamba sasa kama ni mabadiliko ya kweli kwenye sekta ya mifugo, sasa ndiyo yameanzia hapa. Haiwezi kuwa sisi tunajidai katika Afrika, tunasema ndiyo taifa lenye mifugo mingi, taifa la tatu kwa mifugo mingi katika bara hili, lakini mauzo yetu ya nyama huko nje bure. Haiwezekani. Sasa hii ndiyo mkombozi. Hatua nzuri sana kwanza ya kuanza kuboresha kwa kunenepesha mifugo yetu hii, lakini najua mtakuwa na programu za kuboresha mifugo yenyewe.
Ndio.
Sio tu kule kunenepesha hizi hawa wa kienyeji, ni hatua nzuri, lakini pia tufike mahali tuwabadilishe. Pongeza sana, napongeza wizara kwa wazo hili pamoja na msukumo wa Mheshimiwa Rais ambao umekuwa mkubwa sana. Alikuwa mkali kweli. Kwa hiyo hili mzidi kulieneza. Sasa na mimi seeing is believing, nimeona mwenyewe kwa macho yangu, na kama ni kale ka budget, na mimi nitahangaika kukutetea hili. Nimesikia changamoto zenu vizuri kabisa. Sasa limefika kwenyewe. Kwa hiyo niwahakikishie, nitakwenda kumwomba Mheshimiwa Rais tuhakikishe umeme ambao mnataka kwenye vituo kama hivi, lakini mashine pia za kuchakata chakula hiki cha mifugo. Na uzuri ni kwamba chakula hiki vingi vinatoka hapa. Kwa hiyo hatuhitaji kusema haya tunaagiza nje wala wapi. Na hako Karoli hako mheshimiwa, najua unakaweza walau kwanza hapa ambapo nimefika, anajua bajeti ya wizara yako inaweza ukalete hapo Karoli. Vijana wangu hawa hawezi kupeleka hiyo mifugo mnadani na kwenda kununua mingine, waendelee kunenepesha kwa hizo awamu ambazo zimepangwa hapa. Wanaendelea kuwatia moyo vijana wangu, yaani ninyi kweli ndio mfano wetu katika taifa.